Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Matumaini yangu mahali popote unatusikiliza upo salama kabisa. Uko nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo nakuletea kazi ya Bethline Beatrice kutoka Marekani, wimbo wake wa kwanza kwa mara ya kwanza kutoa kama official video kwenye YouTube. Sasa hivi kwa muda huu ambao mimi naongea una siku tatu na watu takriban 3,600. So ukiangalia kweli watu wameweza kuonyesha support. Mimi nimemleta hapa kwa sababu ana wimbo wake wa kusema ukweli. Anasema kusema kweli. Ningekuomba wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, shabiki wa Masifa Entertainment, dada huyu ndo wimbo wake wa kwanza na amekuja kwenu kuwaomba support yenu, kwenda kusikiliza wimbo wake na kwenda kukua mmoja ya watu ambao mtakwenda kubarikiwa na kazi ambazo amewaandalia. Leo sitaweza kuwaambia ni kitu gani tumeweza kuongea naye na ametuahidi sisi kama mashabiki, lakini ana vitu vikubwa sana ambavyo ameahidi kuvifanya mwaka huu ambavyo atakuja kuachia kupitia channel yake. So ningekuomba wewe ambao unanisikiliza, nenda kwenye YouTube, andika Bethline Beatrice, uende ukae pale usubscribe channel yake, kisha usikilize kwanza wimbo huu ambao ni brand new. Bado ndo una siku tatu, yani bado ni mtoto, kama ni mtoto ndo bado amezaliwa, ana siku tatu, yani hata kufungua macho bado hajafungua, hajawahi kuona. Huu kusema ukweli, kusema ukweli, aseme kusema ukweli. Nitakutilia kidogo uweze kubarikiwa kidogo hapa kwenye Masifa Entertainment, lakini nikualike kwa kusikiliza wimbo huu full video au full audio. Nenda kwenye channel yake, nitatia wimbo hapa chini ili uende kusikiliza ni ujumbe gani amewaletea nyinyi ambao mnamsikiliza. Lakini kikubwa zaidi ni kusapoti kazi zake, jitihada zake, na usiweze kosa kucomment ili uwe anaweza kujua mashabiki wake wanasema nini kuhusu kazi yake. So hayo ni machache ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Kiukweli ukiangalia video ndugu anasema Agape Studio, ndugu Mboko amefanya kazi nzuri, japokuwa kuna changamoto kidogo, huwa anaangalia video zake azikosagi hivi vitu kila mara, lakini kwa siku ya leo, kwa sababu mimi nimebarikiwa na wimbo huu na nimeupenda sana, sipendi kuongea mambo mengi sana, lakini nataka niongee ili twende kwanza tuusikilize, na wewe pia wakati tutakwenda kuuchambua kwa mara ya pili tutakuwa pamoja na wewe ili tuweze kuuchambua kwa vizuri kabisa. Tukipitia comment kwa haraka haraka sana, nitasoma comment ya ndugu au mtu mmoja anaitwa Ngalula TV. Amesema hivi: umenifunza kusema ukweli ukweli. Huyu amesema amemfunza kusema ukweli. Kuna wengi sana. Sumaili Bwisengo amesema mubarikiwe sana waimbaji. Masoka amesema mama mbarikiwe sana ndugu zangu. Huyu ni Dallas Philadelphia Choir amesema tumebarikiwa huku, Mungu akubariki. Ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Nimeona maamina amina za mingi hapa. So nataka na wewe uniambie, je, umejifunza nini? Na mimi nimesema ukweli, nimebarikiwa na nimejifunza kusema ukweli, na nitaendelea kusema ukweli kupitia Masifa Entertainment, kuambia mambo ya ukweli.
Jamani, kweli ni kitu chema kusema ukweli, humweka mtu huru. Jamani, kweli ni kitu chema kusema ukweli, humweka mtu huru. Lakini watu wengi wanashindwa kutumia, kutafuta tafuta ujanja wa midomo yao. Lakini watu wengi wanashindwa kuutumia, utafuta tafuta ujanja wa midomo yao.